Mkurugenzi wa Arumeru, karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika idadi ya watumishi ambao ni upungufu katika idara ya afya tuna upungufu wa watumishi 68, lakini katika elimu ya msingi
Ndugu yangu, upungufu huo ni wa kwetu sisi.
sawa
Wananchi hao wanataka kujua miradi yao, pesa zilizoletwa.
sawa sawa Mheshimiwa. Labda tukienda katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2022 2023 halmashauri ilivuka na kiasi cha shilingi bilioni 1.9 ambapo shilingi milioni 500.5 zilikuwa ni za TASAF, shilingi bilioni 1.2.42 zilikuwa za SEQUIP,
Ilivuka,
ya zilikuwa ni bakaa.
mlienda nazo yani, hazikutumika.
Tulienda nazo,
Kwa nini?
tulivuka nazo mwaka.
Yaani mlivuka nazo mwaka wa nini? Kwamba wananchi wakawa wahitaji au
Hapana, yani mwaka ulifika
Mwaka ulifika kabla mjatumia. Kwa nini?
tulikuwa na hizi fedha kwa sababu fedha za miradi hiyo
Kwa nini? Nyinyi hamna miradi ambayo haijakamilika kwa sababu ya pesa.
hizi fedha zote zimeshakamilika kwa mwaka huu, tulivuka nazo
Msema mmevuka nazo kwa ajili ya miradi.
kwa ajili ya miradi, lakini fedha hizi zote zimeshatumika na fedha ambazo zimebaki ni milioni 116 ambazo ni fedha zile tunazotenga kwa ajili ya 10% ya walemavu, wanawake pamoja na vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna fedha ya bakaa tuliovuka nayo. Lakini pia tukija katika utekelezaji wa miradi
Hebu ngoja tueleweshe vizuri. Umesema kuna pesa mmevuka nazo. Sasa hivi tena unasema kuna pesa hamna pesa za bakaa mlizo. Yaani
tulivuka nazo mwaka wa fedha uliopita 2022 2023, ndio nikawa natoa mchanganuo.
2020 na
Fedha hizo zimeshatumika, ila fedha zilizobaki ni zile za 10% ya vijana.
Mkurugenzi, mjifunze kutokea kwake, alafu baadaye mkija msiende hiyo laini. Hapa tunataka kujua miradi. Tumevuka na pesa, hatujavuka na pesa, mwananchi huko mtaani haimuhusu. Mheshimiwa Diwani, wewe inakuhusu kuvuka na pesa? Inakuhusu nini wewe? Ni mahesabu yenu ya ndani. Wananchi wanataka kujua nini kimefanyika kwenye pesa zilizoletwa na Daktari Samia. Nini kimekamilika, nini hakijakamilika, kina faida gani, kulikuwa na changamoto gani kabla, sasa hivi kuna majibu yapi? Ndio maana nasema hizi habari za story, watumishi wangapi, hatuna si hivyo, ni vikao vya ndani, mnakaa huko na rasi, mnaomba ikama, mnaomba mambo. Sasa hapa sisi tunataka tujue pesa zetu sisi walipa kodi mlizopewa na Daktari Samia zimeenda wapi?
Sawa. Katika utekelezaji wa miradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ukurasa wa 6 tuna jedwali la utekelezaji wa miradi yote, na miradi yote tukianza na shule ya sekondari mpya ambayo igharimu milioni 584. Shule hii imekamilika na wanafunzi 584 wako shuleni ambao ni wa form 1. Ipo katika ukamilishaji wa maabara za sayansi, fizikia na kemia ambapo ukamilishaji wake utakamilika tarehe 16 Mei mwaka huu. Lakini pia tukija katika ujenzi,
Sasa hapo tunarudi kule. Sikiza, una define, una mention, una explain, una discuss, una elaborate. Nataka wewe kila jambo kilisema upite kwenye hizi line tano.
sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika shule hii tija iliyopatikana baada ya kupata shule hii, kwa sababu ni shule ya kata, katika halmashauri yetu tulikuwa na kata 5 ambazo hazikuwa na shule ya sekondari. Kwa hiyo kata mojawapo ni hii kata ya Moivo. Kwa hiyo baada ya kupata shule hii Tija iliyopatikana kwa wananchi ni kwamba wanafunzi wetu hawa wameweza kutembea umbali mchache kompea na mwanzo walikuwa wanafuata mbali sana shule, lakini pia imeweza kupunguza kero ya mimba za utotoni, lakini pia swala la utoro na ufaulu, lakini pia mlundikano, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye shule ya jirani ya Sokontu. Kwa hiyo tija kubwa kwa wananchi iliyopatikana ni kupunguza kero hizo. Na kata yetu ya Moivo ni moja ya kata kwenye halmashauri yetu ya Arusha iliyokuwa na idadi kubwa ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ndiyo faida na tija iliyopatikana kwa kuweza kupata fedha hizi za SEQUIP milioni 584 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. Lakini tukija
Mnampa marks ngapi? Ngapi? 70? Unakula posho nini? Yaani mimi nachotaka, unaona kama hapo ulivyoelezea, mtu anaanza kwa kumbe kuna issue ya utoro. Kwa mfano, labda hamkuelewa, yani ungekuwa na takwimu kabla ya kupata shule hii, changamoto tulizokuwa nazo ni hizi ambazo umekuja kuzionyesha upande wa pili, lakini unapiga ile namba. Unajua brother, namba zinatisha. Pesa ni namba. Ndio maana kusema rais ameleta mabilioni mabilioni, hizo ni namba. Ingekuwa ni maelfu mtu asingetishika, malaki mtu asingetishika, mamilioni asingetishika. Mnapoenda kwenye mabii na matilioni, manake kuna jambo kubwa. Sasa ukifanya impact assessment unaweza kuona na ile trickle down effect unaishuhudia, na kila mtu anakuwa na furaha. Mimi nachotaka wewe jua hapo hapo ulipo hapo unamwombea kura Rais Samia. Yaani hapo ulipo hapo. Yaani unavyoelezea hivi kwa mtu mwingine ambaye hajafika kwenye wilaya yako, hajafika kwenye hizo kata, anasema yes, mama yetu kafanya kazi kubwa. Hicho ndio ninachokitaka mimi. Maana sasa unatupeleka kwa mfano tuna mimba za utotoni, utoro, ufaulu, matatizo haya ya usalama kwa watoto. Yaani yale yote yanafanya kwamba aha, lakini pia unatoa projection ya kwamba kutokana na mambo haya tunategemea tutakuwa na jamii ya aina hii. Kwa sababu nimekuambia hapa mwanzoni ya kwamba lazima tuonyeshe ya kwamba tunaongelea kizazi kinachokuja. So if you are talking about the next generation, lazima ujue unaijengaje hiyo generation inayokuja kuwa kwenye misingi bora. Wewe ni wa kwanza mzee, kwa hiyo ndo wengine wanaweza kaja wakajikuta wanateleza tu. Kwa ni muhimu sana ni kila jambo unalolisema ulitengenezee mawanda yake, hata mwananchi wa kawaida aseme da, kwa sababu kuna mwananchi huko alikuwa hajui kama kuna watoto wanapata mimba wakati wa kwake hajapata mimba. Kuna mwananchi mwingine hasomeshi kwenye hayo maeneo watoto wake, anasomesha kwingine, kwa anaweza asione faida ya kazi ya hiyo pesa iliyofanya katika hilo eneo. Sasa sisi watendaji ndio tuna jukumu la kumuonyesha, unajua kwa nini tuliamua kujenga shule hii? Unaelewa umuhimu wa hii shule? Unajua kwa nini tuliamua kutumia milioni 500 kwa ajili ya kupigania uelewa na elimu ya watoto wetu? Yaani mwananchi akitoka pale anasema yes, hapa kuna sababu ya kutoa kodi.